Vipaumbele vya kimkakati kwa mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Spika, mpango wa bajeti ya mwaka 2021-2022 ya wizara imezingatia mambo makuu yafuatayo. Kwanza, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025, mpango wa maendeleo ya taifa kwa miaka mitano awamu ya pili ya awamu ya tatu na programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili SDP2. Miongozo yote hiyo iliyoainishwa imesisitizwa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipolihutubia bunge lako tukufu tarehe 22 Aprili 2021. Hotuba hiyo imeweka dira kwa kuainisha vipaumbele vikubwa na vya kimkakati. Katika kupanga mipango ya mwaka 2021-2022 tumezingatia vipaumbele hivyo kama vilivyosisitizwa pia kwenye maelekezo ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Daniel Chongolo tarehe 20 Mei 2021 aliyotoa wakati akiongea na waandishi wa habari na kuzungumzia wizara tatu za serikali. Mheshimiwa Spika, katika hotuba yake Mheshimiwa Rais aliainisha tija ndogo kama tatizo kubwa linaloikabidhi sekta ya kilimo. Hili linaonekana wazi kwenye takwimu zinazohusu mchango wa sekta ya kilimo katika pato la taifa ambao kwa sasa umefikia asilimia 26.9 kwa mwaka 2020 na wakati huo huo ukichangia ajira kwa asilimia 58.1. Hii ina maana kwamba takriban theluthi mbili ya nguvu kazi hapa nchini inachangia takriban theluthi moja tu ya pato la taifa. Hiki ni kielelezo tosha kwamba tija ni ndogo sana katika sekta ya kilimo. Mheshimiwa Spika, mpango mkubwa wa kimkakati ni kuongeza tija katika uzalishaji. Hivyo kipaumbele cha kwanza kikubwa cha kimkakati katika kuongeza tija ni kuweka mkazo katika utafiti utakaozingatia ugunduzi wa aina za mbegu bora na mbinu bora za kilimo. Ili kufikia malengo haya, tutafanya yafuatayo. Moja, kufanya utafiti wa mbegu bora zenye tija kubwa. Na mfano mmoja tu, kupitia utafiti wa TARI wa kituo chetu cha Kibaha tumeweza kupata mbegu zinazoweza kuzalisha tani 22 mpaka tani 50 kwa hekta ikilinganishwa na wastani wa tani 8 kwa sasa hivi ambao wakulima wengi wanapata. Na vile vile ukiangalia upande wa pamba, sasa hivi tija ni kilo 250 mpaka 300 kwa ekari ikilinganishwa na uwezo wa kufikia wastani wa kilo 1000 mpaka 2000 kwa ekari. Pili, tumeongeza bajeti ya TARI kutoka shilingi bilioni 7.35 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 11.63 mwaka 2021-2022. Na tatu, kuimarisha upatikanaji wa fedha za maendeleo ya utafiti wa kilimo kwa kuanzisha mfuko wa maendeleo ya utafiti kwa mujibu wa kifungu namba 26 cha sheria namba 10 ya mwaka 2016 iliyoanzisha Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI Act namba 10 2016. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha pili cha kimkakati cha kuongeza tija ni kuongeza uzalishaji wa mbegu bora. Sote tunafahamu nchi yetu bado hatujajitosheleza kwa mahitaji ya mbegu, hivyo kulazimika kuagiza mbegu nyingi kutoka nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, ili kuongeza uzalishaji wa mbegu bora nchini, wizara imepanga kuendeleza mashamba 13 ya mbegu ya ASA kwa kuweka miundombinu ya umwagiliaji kwa kutumia fedha za mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji, kuongeza bajeti ya uzalishaji wa mbegu bora kutoka shilingi bilioni 5.42 mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 10.58 mwaka 2021-2022 na kuendelea kushirikiana na sekta binafsi katika kuzalisha mbegu bora hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha tatu cha kimkakati ni kuimarisha huduma za ugani. Idadi ya maafisa ugani wanaotoa huduma za ugani nchini katika ngazi ya kata na vijiji ni 6704. Idadi hiyo ni ndogo ikilinganishwa na mahitaji ya wagani 20,538. Pamoja na idadi hiyo kuwa ndogo, maafisa ugani hao wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwepo ukosefu wa vitendea kazi pamoja na mafunzo rejea. Mheshimiwa Spika, upungufu wa maafisa ugani pamoja na changamoto wanazokabiliana nazo huchangia wakulima wengi kukosa huduma za ugani ikiwepo matumizi ya mbegu bora, matumizi sahihi ya viuatilifu, zana bora, mbinu bora za kilimo na taarifa za masoko. Ili kukabiliana na changamoto hizo, Wizara imeongeza bajeti katika eneo hilo kutoka shilingi milioni 603 hadi kwa mwaka 2020-2021 hadi shilingi bilioni 11.5 mwaka 2021-2022. Fedha hizo zitatumika kuimarisha huduma za ugani nchini ikiwa ni pamoja na kununua pikipiki 1500, vifaa vya kupima afya ya udongo, visanduku vya ufundi extension kit, simu janja, kuwezesha uanzishwaji wa mashamba ya mfano na kutoa mafunzo rejea kwa maafisa ugani. Maafisa ugani watasimamiwa katika kuanzisha mashamba darasa kulingana na mahitaji ya wakulima kwa ajili ya kuendeleza kilimo katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, tutaianza safari yetu ya kuboresha huduma za ugani katika mikoa mitatu ya kielelezo ambayo ni Dodoma, Singida na Simiyu. Tutaanza hasa katika mikoa ya Dodoma, Singida na Simiyu. Mikoa hiyo ina fursa kubwa ya kuzalisha mazao ya mafuta hususan alizeti na pamba. Katika mikoa hiyo maafisa ugani wote watapewa pikipiki, vifaa vya kupima afya ya udongo, visanduku vya ufundi, simu janja kuwawezesha kuanzisha mashamba ya mfano kwa kila afisa ugani na kutoa mafunzo rejea atakayozingatia mazao yote yanayolimwa katika maeneo hayo. Pia maafisa ugani hao watawezeshwa kuanzisha mashamba darasa katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, maelezo zaidi ya jinsi tunavyopanga kuendeleza shughuli ya ugani yapo katika hotuba kubwa. Kipaumbele cha nne, Mheshimiwa Spika, cha kimkakati ni kuimarisha kilimo cha umwagiliaji. Kama tunavyofahamu, kilimo chetu nchini kinategemea mvua kwa asilimia kubwa ambazo hazitabiriki kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, kilimo cha umwagiliaji kinakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo ubovu wa miundombinu, kutokamilika kwa baadhi ya miradi ya umwagiliaji, kukosekana kwa miundombinu ya umwagiliaji kwenye fursa za umwagiliaji, mitaji ya ujenzi wa miundombinu na kadhalika. Tutafanya hivyo, Mheshimiwa Spika, kwa kuendeleza mfuko wa umwagiliaji ambao unaanzishwa kulingana na sheria ya umwagiliaji namba 4 ya mwaka 2013 ambao tayari tunatarajia kukusanya zaidi ya bilioni 30 kwa shughuli hizo. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha tano ni kuimarisha upatikanaji wa masoko ya mazao ya kilimo hapa nchini. Na kipaumbele cha sita, Mheshimiwa Spika, itakuwa ni kuanzisha na kuimarisha kilimo anga ili kupambana na tatizo kama ambalo tulipambana nalo la nzige hapa nchini. Kupitia huko tutahakikisha kwamba tunatenga fedha za kutosha kwa ajili ya kuhudumia shughuli za kilimo anga. Na hivyo, Mheshimiwa Spika, Wizara imeongeza bajeti ya kilimo anga kutoka shilingi milioni 150 kwa mwaka 2020-2021 hadi bilioni 3 mwaka 2021-2022. Fedha hizo zitatumika pamoja na mambo mengine kununulia ndege moja kwa ajili ya kudhibiti wa visumbufu hivyo. Mheshimiwa Spika, kipaumbele cha saba cha kimkakati ni kuimarisha mifumo ya upatikanaji wa mitaji, upatikanaji wa fedha katika shughuli za kilimo. Sasa hivi fedha zinazopatikana kwenye kilimo zinatozwa riba kubwa sana. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa ni asilimia 30 tu ya wakulima wanaofikiwa na huduma za mikopo. Aidha, ni asilimia kati ya 7 na 9 ya mikopo inayotolewa na mabenki ya biashara katika kipindi cha miaka 5 iliyopita imeelekezwa kwenye kilimo. Mheshimiwa Spika, ili kutatua changamoto hii, Wizara imeunda jopo maalum linalohusisha watendaji wakuu wa taasisi za fedha ambalo tumeamua litaongozwa na Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe kwa ajili ya kupitia minyororo ya thamani ya mazao na kushauri namna bora zaidi ya upatikanaji wa mitaji kwa ajili ya kuendeleza kilimo hapa nchini.